Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa JPTV. Leo tunakuletea tutorial ya namna gani utafanya retouching ili mtu aonekane kuwa soft kabisa, hata kama ana chunusi uso unakuwa mnato. So cha kufanya tunafungua programu yetu hapa. Yes, mimi nimechagua picha ya huyo mdada hapo, kwa hiyo nitakwenda kumfanyia retouching. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kudili nacho kuangalia ukubwa. Kwa hiyo kwenye ukubwa utaonaje? Unaenda hapa kwenye crop. Kwenye crop hapo unachagua hapa. Mimi hapa nitaweka 4 ya 5 point hiyo hiyo, ina maana kwa ajili ya kwenye simu isipoteze quality. Umeona, nitachagua hivyo hapo. Baada ya hapo nita click okay. Nikisha click okay, sasa nitaenda kwa ajili ya kuondoa baadhi ya vitu vyake hivi vilivyokuwepo hapa kwenye uso wake. Kuna hizi kama unavyoziona chale chale hapa, lakini pia kama unavyoona kuna mashimo mashimo kwenye sura yake, kama kuna vipele unafanya hivyo hapo ili kwa ajili ya kuviondoa. Kama unavyoona, unahakikisha kabisa kama kuna kipele kikubwa basi hakikisha hicho kipele kisionekane, kwa sababu kikionekana kwenye kufanya retouching kidogo utakuwa hautopata matokeo mazuri kabisa. Siambatana na mimi uone, yani uwe professional kwa ajili ya hizi kazi. So kama unavyoona hapo mimi nishamaliza. Kwa hiyo unachokifanya hapa naenda kuduplicate layer hizi. Kwa hiyo hapa tuna duplicate layer hii hapa, hii tutaipa layer ya wewe mwenyewe utakavyoona kwamba uipe jina gani, lakini hapa mimi naipa OG. Sawa, nita duplicate tena layer. Nikiduplicate tena layer, mwambie upo kazini. Nikiduplicate tena layer, naandika layer ya low. Alafu na duplicate hapa naandika layer ya high. Sawa? Yes. High. Kula chuma, naandika layer ya high, alafu unaipa okay. Tunakuja kwenye low, tunaenda kwenye filter, tunakuja kwenye blur, then tunakuja Gaussian blur. Hapa tunaandika 3 kama ilivyo, tuna click okay. Tunakuja kwenye ile layer ya high, tunaenda kwenye image, tuna apply image, alafu tunaenda kwenye layer, tunaweka layer ya low. Tunakuja kwenye blending hapa, tunaweka subtract hapa, then scales 2. Yes, hapo kama ilivyo hapa chini 128. Ukishakubali hapo inatokea kama hivyo. Kwa hiyo hapa upo kwenye layer high, ikitokea picha yako ikionekana hivi, unaenda kwenye blending hapa unaweka linear light ya. Linear light. Ukisha click unashuka kwenye layer ya low, unabonyeza ya button ya kwenye mouse ya mkono wa kulia, alafu unaenda kwenye convert to smart object, then unaenda hapo, kuna kidude hapa kimetokea. Kwa hiyo unaenda tena kwenye filter, alafu unakuja kwenye blur, Gaussian blur. Hii kulingana na quality ya picha yetu tunaipa 19, lakini wewe kulingana na picha yako uliopiga quality wake unaweza ukaipa hata 12, kama ikiwa quality sana hata 21, yani isizidi, isiwe chini ya 9 na isizidi zaidi ya 21. Kwa hiyo unacheza na hizo namba za katikati hapo. Ikisha kuja kama hivi hapa, tuna control, kama unatumia window una control I, au kama unakuwa unatumia sijui program gani unaita ile tofauti na window kwenye mashine, nimesahau kidogo, una command I. Sawa. Kwa hiyo hapa ninachokifanya sasa na kuchukua brush hapa, nachukua ni toothbrush hii hapa ya kawaida tu. Umeona inaonekana hivyo. Sasa hapa mimi naanza kumbrush. Angalia matokeo ambayo ninayofanyaje, ninayopata. Umeona kula chuma hicho. Umeona anavyonyemeleta. Umeona anavyonyemeleta. Yes. Ananyemeleta kabisa. Sasa hapa ni ufundi wako mwenyewe kucheza na smooth, kwamba usi blending, yani usi make up. Unaangalia mashavu yamekaaje, mdomo umekaaje, kwa ndo unafuatisha kama Kama ulivyo, usikosee, kwa sababu ukikosea picha inakuwa inaonekana ina mabonde mabonde, milima milima. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye hilo. Umeona? Umeona? Yes. Yeah. Umeona picha hapo ilivyokuwa smooth hiyo kabisa. Yeah. Una brush kama hivyo. Yes, ukishamaliza ku brush, matokeo kama unavyoyaona hapo, picha imekuwa vizuri kabisa. So usisahau kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya JPTV ili kupata mafunzo mbalimbali. Leo tunaishia katika zoezi jinsi gani ya kumfanyia retouching mtu. Kwa hiyo kwa tutorial inayofuata tutakuonyesha namna gani ya kupiga color grade, lakini pia namna gani ya kufanya kama macho yana uwekundu fulani yawe meupe, lakini pia jinsi gani ya kuikazia hii picha ili ionekane quality zaidi, hata kama mtu akizoom isije asione kwamba inachenga chenga, ili ionekane clear kabisa. So asante kwa kufuatilia darasa letu hili JPTV, inatosha.